Gundua kila mtu anapenda Mamelodi Sundowns anavyocheza uwanjani, lakini ukija kwa Yanga Afrika unakuja kugundua kwamba Yanga Afrika pia watu wengi wanapenda ambavyo anacheza uwanjani. Lakini Yanga Afrika anakuongezea na kitu kingine. Mamelodi Sundowns atakupa udambu udambu kwenye mpira. Atakupa pass, atakupa assist, atakupa kidari, atampiga mtu kanzu, atapiga mtu dogo. Lakini Yanga Afrika anakuja kukuongezea kitu kingine. Yanga Afrika ana score zaidi. Naweza kukwambia kwenye mechi za Yanga Afrika unaweza ukachukua mechi 6 za Yanga Afrika. Yanga Afrika amekusanya magoli 30. Kwa hiyo mtu yeyote ukimwambia hii timu ni ndogo, lazima atakukatalia. Anakwambia hapana, haiwezekani timu ndogo Afrika kwanza ifike robo finali, na ilikuwa imepangwa kwenye kundi gani? Je, ilipangwa kwenye kundi jepesi? Inakuja kukutana na kundi ambalo imepangwa na Giant wa Afrika Al Ahly. Lakini imepangwa na CR Belouizdad, mshiriki wa robo finali zaidi ya miaka 6 mfululizo. Kwa hiyo ukija kugundua huyu kwa nini anachomoa kwenye hawa watu? Kwa nini anatoka kwenye kundi hili anaenda kuwa second runner up na anaenda kuingia robo finali tena kwa kumfunga mtu goli 4 ambazo hata yeye mwenyewe akienda kukaa nyumbani anasema yes, I was been beaten, nimepigwa. Yani sio nimeonea, nimepigwa. Nimepigwa goli 4. Sio kwamba nimepigwa, labda nimefanyiwa fitna nje ya uwanja, kwa sababu hata walivyotolewa kocha wake hakuweka malalamiko kwamba amenyunyuziwa vyumba kwenye sumu, sijui amefanywa hiki, amefanywa. Hapana, amesema amezidiwa sana. Alilalamika kuhusu maamuzi ya refari ambayo kila timu ikifungwa lazima italalamikia marefari. Kwa hiyo ukija kuangalia takwimu zote hizi zinafanya hii mechi inaonekana inavuta watu na inakuwa ni biashara.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.